Ni wakati gani watu watatupwa jehanamu? Niangalie usikilize vizuri. Process iko hivi. Sasa hivi tuko duniani sasa hivi. Sawa? Si niitikie sasa. Tuko wapi? Wewe unakaa duniani. Hapa duniani mbele yetu zimewekwa njia mbili. Njia moja inaitwa njia ya uzima. Ufufuo huu ndo unaitwa ufufuo wa kwanza. Na wale watakao kutwa wako hai watabadilishwa, hafu watanyakuliwa kumlaki Bwana katika mawingu. Na mikono juu. Sema, e Baba, parapanda ikilia, naomba na mimi ninyakuliwe. Kama hili wewe unasikia uzito kulisema, wewe ni wa kuzimu. Kama unasikia ni ngumu, wewe ni wa kuzimu. Sema, e Baba, ninaomba leo parapanda ikilia na mimi ninyakuliwe. Wenye dhambi wote, haijalishi na cheo gani, akifa leo hana Yesu kuzimu. Hiyo ni fundisho la wiki iliyopita. Sasa kule kuzimu watakaa. Huu ufufuo wa kwanza watakatifu, wenye dhambi hawatafufuliwa, watabaki. Wenye dhambi sema hawatafufuliwa, watabaki. Semeni wote haleluya. Watabaki makaburini, watabaki kuzimu, lakini wenye haki na watakaokufa wamesimama vizuri watanyakuliwa wote, watakaa katika anga mawinguni miaka 7. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Hiyo miaka 7 inaitwa miaka 7 ya karamu ya mwana kondoo. Hapo ndipo tutakula, tunaimba, tunafurahi miaka 7. Baada ya miaka 7 duniani kutakuwa katoa kuna vita ya tatu inaendelea. Hii vita ya tatu itahusisha mpinga Kristo, itahusisha nabii wa uongo, na kutakuwa na mambo mengi yanaendelea, lakini kanisa liko juu. Baadaye katika hiyo vita itaenda miaka 7, watu watauana sana. Zitapigwa nuclear, zitapigwa nini, ambazo mnasikia leo zimeangaliwa. Vita ya tatu imeshaangaliwa angaliwa sana. Kuna vitu vinaandaliwa duniani. Pesa moja inaandaliwa, dini moja inaandaliwa, na ishakamilika dini moja. Na kwa dunia nzima iwe na dini moja na iwe na utawala wa aina moja. Na sasa hivi kwa taarifa yako tunatumia pesa moja, lakini indirect. Ukiwa na kadi ya benki unaruhusiwa kutoa benki zozote hela, hata ukienda Ulaya unatoa hela kwa kadi moja. Kwa hiyo ni kwamba system ya hela iwe moja, hapo dini iwe moja. Pope na Uislamu walishakaa wakakubaliana kwamba dini iwe moja. Wabaki tu tangazo. Na ukisha tangaza atakayeabudu tofauti na dini hiyo atauawa. Na hapo ndio kanisa linanyakuliwa. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi enzi za unyakuo wa kanisa. Naongea na watu waliokufa au watu walio hai. Tunaishi enzi za unyakuo wa nini? Wa kanisa. Sasa wakati vita itaendelea duniani, kanisa liko mawinguni. Kanisa na Yesu watakuja. Yesu atakuja na kanisa, atakwenda kutoka kwenye mlima wa Mizeituni pale Israeli. Ule mlima utapasuka wakati wa vita, na Waisraeli watakimbilia mlimani, watakuwa wamepigwa. Yesu atatua juu ya mlima, atakuja kuizima vita, lakini atakuja na kanisa. Walio hai waseme amen. Wanaonielewa waseme amen. Najua na mimi katika lile kanisa wakati Yesu atatua pale mlima, na mimi nitakuwemo. Tena mimi nitakuwa karibu na Yesu kabisa, bega kwa bega, na ngala ngala na nepa nepa na sana. Tunaenda mpaka pale mlimani. Itakuwa raha sana. Hebu sema raha sana. Sema raha sana. Haleluya. Sasa akishazima ile vita pale, ataanza kutawala miaka 1000 pamoja na kanisa. Yesu ataanza kutawala miaka 1000 pamoja na kanisa. Lakini hii miaka 1000 wakati tunatawala, watakatifu watatawala na Yesu. Hebu sema tutatawala na Yesu. Sema kwa sauti. Inua sauti tena. Katika utawala huo miaka 1000, wale wenye dhambi bado wako kuzimu, hawajatoka. Kwa hiyo tutakula mayai miaka 1000. Tutakabidhiwa fimbo za utawala miaka 1000. Yenyewe yako kuzimu tu, yanakula moto. Wale wote walipagi zaka ni kuzimu. Watu wa mimba wote, wauaji, waasherati, wazinzi, wale wote wasioenda kanisani mara kwa mara, wanaenda ibada moja moja, kuzimu. Wale wote wasiotoa sadaka kwa Mungu, kuzimu. Wasiokesha mikesha maombi, kuzimu. Tunatangaza mkesha.
Gaza mashuka yuko kuna lala, wewe lala. Mimi sikusumbui. Wewe lala tu. Mimi na vitu. Ufufuo wa pili watafufuka wenye dhambi wote tangu Adamu mpaka leo. Na Adamu atakuja na Eva watafufuliwa. Waende mbele ya Mungu kuhukumiwa. Yaani itakuwa ni hukumu. Fungua kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 20 mstari wa 11, anzia pale. Anzia pale. Naomba anayesoma pewe mic, mpe mic pale. Soma 20:11.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao.
Sawa sawa na matendo yao.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile nini jamani?
Ziwa la moto.
Ziwa la moto. Anasema hivi. Kisha nikaona kiti kikubwa na cheupe, na yeye aketie juu ya kiti hicho, ambaye mbingu na nchi zinakimbia uso wake. Hebu sema nchi itakimbia uso wa Mungu. Sema. Naomba sauti yako. Sema tena. Sasa angalia dunia ilivyo kubwa. Uchukue bara la Asia, Amerika, Australia, bara la Afrika na Ulaya. Mabara yote matano yako juu ya uso wa nchi, na bado hammalizi nchi yote. Eneo lingine ni bahari kubwa, lakini nchi itakimbia. Yaani Mungu akitokezea tu hivi, dunia itayeyuka na kupotea. Hebu sema dunia itayeyuka na kupotea. Naomba utoe sauti, sema tena. Niangalie sasa, wakati dunia imeyeyuka nimepotea, wewe utasimama wapi? Kwa dunia itakapopotea, magorofa yote, si masoko ya kisasa, si ndege, si nuclear, si walijenga nini, vyote vitaenda. Maana dunia ikiondoka, magari hayawezi kubaki, magorofa hayawezi kubaki. Kwa hiyo maendeleo yote yatapotea pamoja na dunia. Yaani dunia itajikunja tu hivi, inapotea. Ikipotea na mahali pake, unajua ili anga lenyewe litaondoka. Ili anga hili litaondoka. Kutabaki hakuna kitu kinaonekana. Mungu ametokea. Hao waliokufa wote wote, waganga wa kienyeji wote, si maamiri jeshi wote, marais wote, si Wasukuma wote, Wahaya, Wajita, si Wakenya, Waganda, Wanyarwanda, si Waarabu, Wazungu, wote watafufuliwa. Yaani itakuwa ni vumbi la watu wote hapo. Kila mtu ahukumiwe sawasawa na matendo yake. Kila mtu. Soma andiko. Angalia andiko. Inasema hivi: nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao watu wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Hebu sema sawa sawa na matendo yao. Shika mkono jirani yako, angalia usoni. Muulize, una matendo gani katika maisha yako? Naomba sauti yako itoke, mtu akusikie. Sema, una matendo gani katika maisha yako? Muulize, je, una matendo mema au matendo mabaya? Mwambie hayo matendo yako hatukifanya gizani, siku hiyo utakuja mbele ya Mungu, atakuhukumu kulingana na matendo uliyotenda. Mwambie siku hiyo utaeleza vizuri. Usinichukie. Bila kufundisha meno. By the way, wakati wewe na Mungu mnapeana makalio, mimi sikuwepo.
Na alikupa makalio kwa ajili ya wanaume, mimi sijui. Lakini atakuuliza, nilikupa makalio mazuri kwa ajili ya kazi gani? Utajibu, baba ulinipa ili niwe na wanaume, nikaona. Aha, moto ndio huo. Hello. Hello. Niseme nisiseme? Matendo. Kuna watu wanasali lakini ni wachawi. Anaabudu lakini hirizi anayo. Mkiimba chako rahisi ila damu yake, lakini huko ana hirizi. Anaimba baadaye sikiza hirizi yangu asije akaitoa wapi. Matendo hayo mbele ya kiti cha hukumu. Kuna watu kazi yao ni kuharibu maisha ya watoto wa kike, ni kuoa na kuacha tu. Anaoa mkelewa na kanee miezi 6 anaacha, anachukua muha. Anaenda naye miezi 7 anaacha, anachukua mjita. Yaani yeye ni kubadilisha tu sura. Haya matendo mbele ya kiti cha hukumu, Mungu atakuhoji. Na sikio wadada wote walioharibia maisha watajipanga. Mungu hajamaliza kesi ya mjita, anatokea mkelewa. Bado naendelea, anatokea tena muhaya. Bado jitetea na yani pole sana. Halafu mbaya zaidi, ile hukumu itakuwa ya kificho, ni watu wote dunia yote inaona. Mungu anasema sasa ni zamu ya Mashaka Malale. Watu wote wanaangalia Mashaka. Unatokea namna hii, unasikia kwa watu wanasema hii jamani, maana yale matendo yako yatatokea kwenye screen. Watu wanaona tarehe sana, wakati na tukio. Na wewe mwenyewe unahakiki ni kweli nahukumiwa kwa haki. Hapa nilifanya hivyo, ni kweli. Hukumu ikishasomwa, kuna malaika mbinguni. Kuna nini? Ongea, kuna nini? Kiganja chake kimoja anaweza kubeba watu kama 3,000. Kiganja, yaani kuna malaika mkono wake una nguvu kuliko kile kijiko kinachochota udongo. Malaika mmoja. Naongea na watu hapa. Utahukumiwa huku umekushikilia hewani, unanigilia tufanye hivi mkono, panua hivi. Hapo kiganja chako tunaweza tukaweka dagaa ngapi? Dagaa 5, 7. Tukikupatia ungo mahala kuna dagaa uchote, utachota ngapi? Si useme ngapi? Yeah. Na malaika mbinguni, kuna malaika na mikono kama wote hapa, kiganja chake mnapelea, anachota wote hivi. Malaika mmoja nabeba tu namna hii hivi, kama watu 3,000 wameshika hivi. Sasa mmeshikiliwa hewani, mnalia wewe tulia. Unajieleza huku unalia kwa Kilugha. Tulia. Inasoma hukumu yako. Ikishaisha hukumu, yule malaika anabebelea huko tuwasukuma na tuhaya na tujita kama 5,000 pamoja, anapeleka kwenye moto. Huku mnaenda mnalalamika, tugete na naruru, twende. Anabeba huku moto unawaka, unapelekwa. Ulichelewa kuomba msamaha, ulihubiriwa kusikia, unabebwa. Utasikia sauti mwanamke tete, lakini mimi nilikuwa sijui jamani, ni mchungaji alikuwa amesema tu mara moja, sikumuelewa. Kwa nini usingeuliza? Twende nabebwa tu.
Inua mikono. Inua mikono. Sema Bwana Yesu nisamehe. Sitaki kwenda jehanamu. E Baba niokoe na moto wa jehanamu katika jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya kuomba msamaha, usiende huko. Fungua sauti yako, sema amen. Inaitwa hivyo. Kwanza moto umekaa kama ziwa. Ukikaa hapo kwenye ziwa Victoria, ukiangalia katikati ya ziwa kuna mlima. Huwezi kuona mtu. Na ziwa huwa lina mawimbi. Kwa lile ziwa la moto lina mawimbi na limejaa watu, wazungu, Waarabu, matajiri, wembamba, wenye vitambi, mbilikimu, wenye meno yaliyochongoka nje. Utakutana nao huko. Hujawahi kuona mtu ambaye jino moja limechungulia hivi? Unaona huko. Sema Yesu niokoe. Toa sauti, sema Yesu niokoe. Huko kwenye ziwa la moto, ibua wimbi moja. Inapandwa na watu kama milioni 5 wimbi. Inaibua, inatupa. Kwa ikitoka kama wimbi hapa, inatupa kama Marekani. Unapelekwa. Unakutana wimbi lingine linatoka Marekani na kuja huku. Mnagongana njiani huko. Sasa mimi naungua afu nanigonga. Pumbavu zako na uso nanigonga. Mnatukanana humo humo. Maana mmekutana wote wenye dhambi. Na mikono juu. Sema nimekataa kwenda jehanamu. Kama hutaki kuongea nyamaza, utaenda peke yako. Sema nimekataa kwenda jehanamu. Sema moto wa milele. Mimi nimekata rufaa leo. Nimekataa kwenda huko. Yesu niokoe. Shusha mikono. Umo kwenye ziwa la moto. Sasa Mungu atahukumu kila mtu sawa na matendo yake. Matendo. Matendo. Unajua watu tulivyo, Bwana asifiwe. Mchana tunakuwa watakatifu mchana. Hata mwenendo wa mchana ni mzuri. Sawa? Unatembea vizuri mchana. Maana watu sio wanakuona. Unatembea vizuri mchana. Okay? Hata kugeuka unageuka kitakatifu. Giza likiingia unabadilika. Unakuwa kicheche. Wa mchana sio wa usiku. Mshike mkono jirani yako. Mwambie hata wewe usiku unabadilika. Ulivyo mchana sivyo ulivyo usiku. Sema Yesu nisaidie. Toa sauti, sema Yesu nisaidie. Kuna watu mchana ni binadamu, usiku ni wachawi. Anawanga. Mchana ni kijana, usiku ni nyoka. Nyoka ina sumu. Hayo matendo yote yataletwa. Mungu analeta rekodi ya matendo yako yote. Soma Biblia bwana. Wewe vipi? Inaandikwa hivi. Mstari wake wa 12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kitabu, mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Hivi vitabu vimeandika matendo yao yote. Hebu sema matendo yangu yote yamerekodiwa. Sema ametoa sauti. Yaani kutakuwa na aibu za ajabu. Mwanaume aliyeishi bila kujua kama mke wake amemlisha dawa atakuja kujulia hapo. Yaani ndio kuna hukumu na shanga, hii jamani, mke wangu ulikuwa kama unanilisha dawa tena za Kigoma. Wanawake zote hivi, wanawake wanaroga. Hata wanawake walioko kanisani wanaroga. Hasa ikija kwenye issue ya mume wa mama, sasa huyu ni mume wangu. Wewe hawa dada hao wanaroga. Tena anakuroga huko na kuombea. Baba, katika jina la Yesu mbariki mume wangu, naweka dawa. Ndio maana ukifuatilia familia nyingi wanaume wameenda kwa ni kondoo zimegeuzwa kwa nini? Mama ndio unakuta anajitapa tu. Yeye ndiye anaamua. Ashampiga mume wake changa la maji. Wanawake, acheni uchawi. Acheni dawa za mabibi zenu. Mnaroga. Hata waumini wangu hapa mnaroga. Acheni kuroga kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima niwaseme. Maana nikiwa kwenye anga za maombi nikizama na waona. Mnapulizia dawa umesema.
Hamrogagi wengine, unaroga mmeo. Mume wangu asiniache. Umekaa karibu na dada yako, mshike mkono, mwambie acha uchawi wewe, mwambie acha kuroga wewe. Mbona unamuogopa? Mwambie. Fungua mdomo wako sema amen. Unaweza usinipende. Mimi ni mhubiri niko hivyo. Hapo nilizaliwa kuja kuhubiri tu, sina kazi nyingine. Kwa nikifika kwenye anga ya kuhubiri linatoka neno, utakasirika ni wewe. Mimi nimekutuma kuroga. Acha kuroga! Unampaje mtu dawa? Utahukumiwa siku ile. Siku ile. Na Mungu atavaa sura ya ukorofi. Anakuhukumu hapa, naambia malaika peleka moto. Mnabebwa juu juu. Unalia Kihaya, mwingine analia Kijita, mwingine Kinyiramba, mwingine Kizinzi. Kila mtu kilugha chake, mnapelekwa. Kama kitu gani? Ungejua bagabo wakati uko duniani ukaomba Mungu. Sio sasa hivi umechelewa. Na wengi wanachelewa. Leo hii watu wengi wamechelewa kuandaa maisha yao. Wamechelewa kuandikisha majina yao mbinguni. Wamechelewa kuishi maisha matakatifu. Wamechelewa. Maana wamezoea ibada, wamezoea wachungaji, wamezoea nyimbo, wamezoea kwaya, wamezoea kila kitu, amezoea. Kumbe anaenda motoni, maana amezoea. Kuna mwimbaji wa nyimbo za dunia naye aliimba mazoea nayo yana tabu zake. Umezoea lakini unapotea. Moto wa jehanamu unakusubiri. Wengi hapa mlipo hapa, nyinyi hapa mlipo, ninyi wenye dhambi wazuri mno. Yaani dhambi mnazo nyingi sana. Angalia jirani yako. Mwambie wewe ni mwenye dhambi wa ajabu sana wewe. Muone tu amevaa vizuri, amenyosha nywele. Huyo ni hatari. Anafanya dhambi kama hajawahi kuingia kanisani. Na akitoka anasema, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, ukamwambia ni wa uzima. Anacheza wa milele. Amemaliza kufanya. Shika mkono jirani yako. Usimhurumie, mwambie. Shika mkono. Mwambie kwa sauti. Mwambie acha dhambi mara moja. Unaniharibia ujumbe. Mwambie acha dhambi mara moja. Mwambie hasa hasa ile dhambi unayoipenda. Acha mara moja. Nasikia kule wanatoa sauti kubwa hapa katikati ya waambiane huku mbele mbele huku. Huku wamekaa Mafarisayo. Rudi nyuma. Kwa lugha ya Kibiblia sema mumekengeuka. Mumekengeuka. Unajua Kristo akisafiri kwenda mbinguni, ule mwaka wa kwanza anachemka maombi, mwaka wa kwanza, mwaka wa kwanza anachemka kabisa. Mwaka wa pili anapunguza. Sauti inaanza kushuka. Mwaka wa tatu unakuta kanisa anatoa macho. Mwaka wa nne anakaa nyuma kule karibu na mwisho, anakaa kama anachungulia. Mwaka wa tano anaanza kuchelewa ibada, anafika saa 6 ndio anaenda hivyo. Ukianza kuona Mkristo anachelewa ibada, hiyo ni safari ya kurudi nyuma imeanza. Wengi wamerudi nyuma, sio Wakristo wa kweli. Wengi ni machakubumbas. Hata hapa hamna Ukristo wa kweli, hakuna, hakuna. Inahitajika neema ishuke. Mungu alete neema mara mbili. Watu hapa mumeoza, watu hapa wamerudi nyuma, hamuombi tena, sio watakatifu, ni wenye dhambi wa kawaida. Ibada imekushinda, maombi huna, fungu la kumi ulipi, wewe ni wa motoni moja kwa moja. Na Mungu hiyo hukumu hata tuma askofu wala mchungaji, maana mchungaji ana huruma, yeye mwenyewe atakuhukumu hukumu ya kwenda jehanamu. Siku moja nilihudhuria pale mahakama hapo mjini, mahakama kuu, jamaa mmoja anahukumiwa kunyongwa, chache amevaa nguo nyekundu, nasoma hukumu masaa 3, saa ya 4 anatoa judgment.
Kutokana na ushahidi ulioridhishwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu namba fulani mwaka kadhaa, kutokana na ushahidi ulioridhisha, mahakama imekuhukumu kunyongwa mpaka kufa. Nikasikia kule mke wa huyo jamaa akakaa chini akazilai, watu wanaanza kupepea. Dada ya mtu naye kule chichale, povu linatoka mdomoni, kifo. Amehukumu kunyongwa mpaka kufa. Hukumu inatisha, hukumu ni mbaya, hukumu haina tusalie mtume. Hukumu ikitoka sheria inatekelezwa. Siku hiyo Mungu atavaa sasa kanzu ya hukumu. Mzee, yaani kutatokea vilio na kusaga meno, maana watu hawakujua kama kuna moto. Na ngoja nikuibie siri yako. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu nipe kuijua siri hiyo. Toa sauti yako, acha mchezo. Sema Bwana Yesu nipe kujua siri hiyo. Makanisa mengi na Wakristo wengi na wahubiri wengi hawawaambii watu habari za motoni na kuzimu. Naongea na watu hapa wanahubiri soft gospel. Hebu sema injili rahisi. Mzungu mmoja alinifuata baada ya kuhubiri akaniambia, mtumishi, unajua sasa wewe kweli sasa wewe kweli sasa ni mtumishi wa Mungu sana kweli kweli sasa wewe. Lakini sasa wewe sasa unaumiza watu sasa. Sasa wewe unawaambia watu motoni sasa, sasa moto sasa. Mzungu hataki niwaambie watu kuna jehanamu. Nikamwangalia nikamwambia sawa, nimekuelewa. Lakini lazima niwe watu kwamba kuna moto. Lazima nikwambie kuna moto. Lazima nikwambie kuna moto. Unaweza usipende lakini usikie. Sema lile ziwa la moto nalikataa. Lile ziwa la moto nalikataa. Unajua hapa malaika wanapiga picha wanarekodi. Wale mnaokataa pole pole Mungu anawaona. Inua mikono. Wengine mnakaa kiburi ka uzima kwa sababu umevaa nguo 35,000. Umebahatisha kiatu cha mtumba cha 12,000. Sasa uongee kwa nguvu. Inua mikono. Sema moto wa jehanamu na ukataa. Nataka kwenda mbinguni. Sema kwa sauti, nataka kwenda mbinguni. Sema kizuizi chochote kinachonizuia kwenda mbinguni, toka mbele yangu. Sema kwa sauti, sema kwa nguvu, sema kamba za kuzimu na minyororo ya mauti, achia. Lazima niendelee katika imani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba makofi yako afike mbinguni kwa Baba yetu aliye hai. Let the Lord give you grace. Mungu akupe neema. Mungu akupe neema. Mungu akupe neema aliyompatia Nuhu. Mungu akupe neema aliyompatia Mtume Paulo. Paulo alisema nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Yaani alipambana, alijaribiwa akashinda, alipelekwa huku na kule, aliendelea mbele. Paulo anasema imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Lazima Mkristo ulinde imani, linda wokovu wako, linda huduma yako, linda kazi ya Mungu, songa mbele katika imani. Wenye haki wapige kelele waseme amen. Lazima ulinde imani, linda imani. Naongea na watu wasema linda imani yako. Wewe Mungu amekuamini akakuandika jina lako mbinguni, hapo unalegea. Sema kuanzia leo sitalegea. Ongea kwa sauti, sema tena. Sema roho ya ulegevu. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Sema tena. Toka ndani ya nafsi yangu. Achia moyo wangu. Kila miiba iliyoingia moyoni mwangu, toka haraka kwa damu ya mwana kondoo. Nataka kwenda mbinguni.